Christology, haya ni mafundisho ambayo kanisa ni muhimu lijue. Christology ni neno la Kigiriki au la Kiyunani linaloeleza habari, linalomaanisha mafundisho au ujuzi kuhusu Yesu Kristo. Hapo kuna swali linalouliza, who is Jesus Christ? Yesu ni nani? Yesu Kristo ni nani? Mwanzo naeleza hivi. Somo hili ni msingi maalumu wa Ukristo. Mtu yeyote anayejiita Mkristo bila kuwa na ufahamu kuhusu Yesu Kristo, huyo ni Mkristo bandia. Wakristo bandia hawapo. Mtu yeyote anayejiita kwamba ni Mkristo lakini hana ufahamu kuhusu uungu wa Yesu Kristo, the deity of Jesus Christ, huyo ni Mkristo bandia. Unajua bandia? Bandia ni kama vile lakini sio. Fake. Fake Christian. Si ndio?
Amen.
Ni Mkristo fake. Wapo Wakristo fake. Wakristo fake, hata Wayahudi wenyewe walikuwa Wakristo fake. Soma katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 31. Wayahudi fake. Kulikuwa na Wayahudi waliomwamini.
Neno la Mungu linasema, naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini.
Ndiyo, ni Yohana.
31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
ninyi mkikaa katika neno langu,
ninyi mkikaa katika neno langu
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli,
mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli,
tena mtaifahamu kweli,
tena mtaifahamu kweli,
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
na hiyo kweli itawaweka huru.
Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu,
Wakamjibuje? Sisi tuko uzao wake Ibrahimu,
wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote.
hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote.
Nawe wasemaje,
Na wewe unasemaje basi kwamba sisi ni watumwa
mtawekwa huru?
na kwamba mtawekwa huru? Wasemaje?
Yesu akajibu, Yesu akawajibu, amini amini nawaambia,
Akajibuje? Ndiyo, amini nawaambia nyinyi Wayahudi mnaoniamini,
kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
kila ajiitaye mwanafunzi halafu anatenda dhambi, huyo ni mtumwa wa nini?
Wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, wana hukaa siku zote.
Ndiyo, ndiyo.
Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli.
Basi endelea.
Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu,
Najua kweli nyinyi ni uzao wa Ibrahimu kabisa,
lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu.
lakini kwa sababu neno langu limo ndani yenu, mnataka kuniua. Sasa je, huyo ni Mkristo anayeitwa Mkristo halafu anataka kuua mtu mwingine?
Hamna.
Hawapo Wakristo walio na mawazo ya kuua watu wengine.
Wapo
Ni wengi au ni wachache?
ni wengi.
Wapo wengi. Hawakumfahamu Yesu kabisa kwamba Yesu ni Mungu. Ndiyo maana uuaji ulikuwa ndani yao. Ndiyo maana pamoja na kwamba walijiita ni wana wa Ibrahimu, nataka nieleze tu kwamba kule kujiita mtu Mkristo hakujatosha. Kuna Wakristo wengi wanaitwa kwa majina ya Wakristo, walio wengi ndio wale wanaotajwa katika mambo ya uovu. Wengine wanakamatwa kwenye Magumu mabaya, wengine wako kwenye magereza, walikamatwa wanafanya vitu vibaya vibaya, lakini hawana majina mazuri, wana majina ya Ukristo. Ukristo haujatosha kabisa kama hujafahamu uungu wa Yesu Kristo. Haujatosha. Ni Mkristo bani Ukristo bandia.
Haleluya. Haleluya.
Piga garagaza, fanya hivi, hakuna. Kwa hiyo hapa anasema somo hili ni msingi maalumu kabisa wa Ukristo. Kama mtu anaweza akajiita kwamba yeye ni Mkristo wakati hana ufahamu kuhusu uungu wa Yesu Kristo, the death of Jesus Christ, huyo ni Mkristo wa namna gani? Bandia. Mkristo lazima awe mwanafunzi, awe mwanafunzi wa mwalimu ambaye ametoka mbinguni. Moja hiyo. Mkristo ni lazima awe mwanafunzi wa mwalimu Yesu Kristo aliyetoka wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Nikodemo alijua hayo. Soma katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 2.
Hiyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Ndiyo. La. Ndiyo. Anaeleza hivyo, wewe ni mwalimu kutoka wapi?
Mbinguni.
Nikodemo alijua kwamba Yesu ni mwalimu kutoka mbinguni, lakini alikuwa na mapungufu, hakufahamu mambo mengi, hakufahamu kile kinachoendelea. Hebu endelea kusoma hapo.
Mstari wa 3. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
Ndio.
Nikodemu akamwambia, wawezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Unaona sasa hapo amebadilika. Yeye amesema kabisa, najua wewe ni mwalimu umekuja kutoka wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Alimfahamu hivyo, ndio maana alisema, anasema Rabi, Rabi maana yake ni mwalimu. Ametoka wapi? Mbinguni kwa Mungu.
Mbinguni.
Lakini unafanya ishara za ajabu kabisa. Lakini Yesu akasema kwamba amini amini Nikodemo, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Amina.
Huyu Nikodemo akashangaa tena. Huyu aliyekwenda kumsikiliza Yesu akashangaa tena, kama jinsi ambavyo wanavyoshangaa wengi. Yesu akaanza kutoa mafundisho kutoka mbinguni kwamba hakuna atakayeweza kuona ufalme wa Mungu kama hatazaliwa mara ya pili.
Amina.
Akasema, awezaje mtu kuzaliwa mara ya pili? Je, anaweza akaingia ndani ya tumbo la mama yake akiwa mzee akazaliwa? Yesu akasema katika mstari ule wa 6,
Amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
ndiyo,
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Haleluya.
Amen.
Akasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Haleluya.
Amen.
Kinachozaliwa kwa mwili ni mwili na kinachozaliwa kwa roho ni roho.
Ni roho.
Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa huyu alimuelewa Yesu kwa sehemu, lakini kuna mwingine tena ambaye naye alipata msaada. Alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu kutokana na tendo alilofanyiwa. Kuna watu wanaofanyika kuwa wanafunzi wa Yesu kutokana na miujiza anayofanyiwa, lakini haelewi uungu wake. Tuko pamoja?
Amina.
Are we together?
Yes.
Ndiyo. Hebu soma katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 9 mstari wa 27 hadi 28. Huyu ni mwanafunzi, ni yule aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa.
Hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Ndio. Ndio.
Mstari wa pili. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu?
Ndio. Ndio. Ndio.
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Akasemaje? Wala Ndio. Ndio.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka.
Soma sasa mstari ule wa 27.
27 inasema, akawajibu, nimekwisha kuwaambia wala hamkusikia.
Huyo kipofu eti. Ndio.
Mbona mnataka kusikia tena?
Sawa.
Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake?
Ndio.
Basi wakamshutumu wakasema, wewe u mwanafunzi wake yule,
Ndio. Wewe uko mwanafunzi wako yule.
sisi tu wanafunzi wa Musa.
Yule. Sisi sio wanafunzi wa huyo Yesu. Wanafunzi wa Yesu ni wewe, sio sisi. Sisi ni wanafunzi wa nani? Wa Musa.
Wa Musa.
Ndio.
Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa,
Tunajua kabisa hajasema na mtu mwingine isipokuwa Mungu alisema na Musa. Wakati huyo huyo Mungu aliyekuwa anasema na Musa ndiye huyo anayezungumzwa hapo. Vijamaa havijui. Ndio.
bali yule hatujui atokako.
Ndio.
Yule mtu akajibu akamwambia,
Yule aliyesema na Musa, hawa jamaa wanasema hawajui atokako. Pole sana.
Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alinifumbua macho.
Ndio. Ajabu sana. Sawa? Ni ajabu kabisa, hamjui atokako, lakini amenifungua macho.
Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo.
Ndio. Yesu anamtetea nani? Yesu. Nani huyo kipofu anamtetea nani?
Tokea
Yesu.
Yesu. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo.
Eti, si ndio? Sawa?
Kama hiyo isingalitoka kwa Mungu, asingeweza kutenda neno lolote.
Sawa? Maneno ya kipofu aliyefunguliwa eti. Ndio.
Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu tupu, nawe unatufundisha sisi?
Ndio. Yaani wewe ni laana kabisa, umezaliwa katika dhambi tupu. Na wewe umelaaniwa kwenye laana kabisa, mwenye dhambi kabisa. Tunawezaje sisi kufundishwa na mtu wa namna hii mwenye dhambi hivi?
Wakamtoa nje.
Wakamtoa nje. Maana hatuwezi kufundishwa na kafiri huyu, hatuwezi kufundishwa na mjinga huyu, hatuwezi kufundishwa na mwenye dhambi huyu.
35. Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomuona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini?
Ndiyo.
Yesu akamwambia, umemuona, naye anasema nawe ndiye.
Umemuona anayesema na wewe ndiye. Unaona huyo kipofu, ukisoma mstari, hebu soma mstari ule wa 11 sura ya 9.
Mstari wa 11 unasema, yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope.
Ndiyo. Anataja huyu kipofu aliyeponywa anamuita Yesu kwamba yeye ni mtu aitwaye nani?
Yesu.
Mtu aitwaye, hebu rudia huo mstari.
Yesu akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope.
Hebu rudia tena.
Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe.
Yeye akajibu, mtu yule.
Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona.
Kwa hiyo alimtetea Yesu kwa sababu hiyo hiyo.
Kwamba mtu mmoja anayeitwa Yesu huyo aliniambia hivi, nipake matope kwenye nini? Kwenye macho, alafu niende nikafanye nini? Nikanawe, alafu baadaye nikapona.
Nikanawe.
Sasa jamani, mtu kama amepata msaada kwa mtu au ameponya, hata haya maganga ya kienyeji haya, kama limebahatisha likamponya mtu, yule aliyeponywa kumuondoa kwenye mawazo ya yule mtu, kumuondoa akili, katika akili yake kwa huyu aliyemsaidia ni vigumu mno.
Amen. Kweli.
Ndio maana hata waganga wa kienyeji wanatukuzwa kweli. Mtu kupata msaada mpaka awekwe kwenye mazindiko. Mtu kupata msaada mpaka apikwe milayungu. Wanajua hivyo. Sasa useme kwao kwamba mimi Yesu ameniponya ni kitu tofauti kwao. Ni lazima watasema kwamba wewe na wewe umekuwa mzungu, na wewe umekuwa mtu wa dini kabisa. Huyo mchungaji ndio baba yako, ndio mama yako, ndio shangazi yako, sisi tumekukataa. Ni rahisi kusema hivyo.
Kweli.
Lakini wale watu wakaogopa wale baba yake na mama yake wakaogopa kueleza, japokuwa walijua kabisa ya kwamba Yesu amemponya. Wakasema huyu kijana tunaona kweli anaona, lakini kwamba amepona, nani aliyemponya? Kwa kweli hatujui. Walisema hivyo, maandiko yanasema walisema hivyo kwa sababu waliogopa kutengwa na nini? Na sinagogi. Lazima tushuhudie habari za uwezo wa Mungu bila kuogopa kwamba nani atatufanya nini. Hebu tumshangilie Yesu Kristo. Lazima tushuhudie. Lazima tushuhudie Yesu kwamba ni Bwana.
Amen.
Sasa huyo naye kipofu ni sawa, baadaye akaenda kushindana na wale wenyewe kabisa, wale wakubwa, wanamuuliza maswali ajieleze. Waandishi wa habari wapo hapo, maana kulikuwa hapo waandishi wa Mafarisayo na makuhani wanataka kuchukua habari kwake. Na kama sasa ikitokea jambo la aina yoyote la ajabu, ni lazima waje waandishi wa habari, waandishi wakawepo. Halafu vile vile hata wale wakuu wakawepo, na Wayudaya Wayahudi walikuwepo, Mafarisayo walikuwepo, Torati yote, ule mkusanyiko wote walikuwa wamekusanyika hapo. Yesu huyu Bwana anasema mtu mmoja aitwaye Yesu alinipaka tope, alinipaka tope kwenye macho, akaniambia nenda nikanawe, halafu baadaye macho yamekuwa mazima, nimekuwa mzima. Kwa hiyo amekuponya sasa, kwa hiyo amekuponya. Ndiyo, ni mwenye dhambi huyo. Sijui kwamba ni mwenye dhambi, mnajua nyinyi, lakini mimi najua neno hili moja kwamba nilikuwa kipofu, sasa naona.
Amen.
Hakuna kitu kingine.
Amen. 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 Hallelujah.
Jamaa alikuwa na shabaha eti, kama jinsi ambavyo unavyoweza kuwa na shabaha kama ulishaujua uungu wa Yesu.
Hey. Amen.
Haleluya. Alikuwa na shabaha.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aliyetendewa miujiza ni lazima akiri muujiza umetoka kwa nani.
Hallelujah.
Kama umeponywa na dawa, useme ni dawa. Useme ni nini? Ni dawa.
Dawa
Kama umepokea muujiza wa Mungu, sema ni muujiza wa nani?
wa Mungu.
Dawa, muujiza. Dawa unaweza ukazitukuza. Hizi dawa, bila hizi dawa nisingekuwa hivi. Lakini haleluya, lazima ukiri mwenye uwezo zaidi ya dawa.
Amen.
Dawa tunatumia, hata madaktari wanasema jamani, mimi ninakutibu, ila Mungu ndiyo anayeweza kukusaidia.
Kuponya.
Ndio wanasema hivyo.
Amina.
Mungu ndio anaweza kukusaidia. Unaweza kuwa umetumia madawa mengi makali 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 makali, kwa sababu labda walisikiliza unavyozungumza, wanaona kwamba huyu tumkomeshe, tumwekee ile nzito. Kumbe dawa yako ilikuwa ni aspirin.
Unakwenda kwa Samuel, Samuel unamueleza hapo, anatafakari, anaangalia, oho, hayo madawa hamna, hayo madawa hamna. Dawa yako ile ambayo inayoweza kukusaidia kwanza, hebu tumia hii kwanza, tuone kwanza hii, tuone kwanza nini, sijui dawa gani ya chini zaidi, daktari anajua ya chini zaidi. Aspirin, Panadol, tumia Panadol kwanza tuone tatizo lako.
Panado.
Tatizo lako pengine labda limekuwa ni kubwa na kwa kuunganika na mawazo na mawazo na mawazo, unafikiri mambo makubwa. Nakwambia tumia hii upumuzike kwanza. Ukishapumuzika kidogo, unaiona ile ahueni, unaona inawezekana bwana. Ndo anakuja sasa anakupa vile vidawa vya kuanzia kwenye saizi ya ule ugonjwa, alafu baadaye ndio anakupeleka baadaye unasikia healing. Shangilia Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ndio.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio sasa hapa huyo alimuelewa Yesu kama mponyaji, hakumuelewa Yesu kama Mungu. Alimuelewa Yesu kama mponyaji, hakumuelewa Yesu kama nani? Kama Mungu. Baada ya kuwa wamemfukuza kwenye sinagogi lao, alipokwenda kule pembeni, Yesu akajua hivyo kwamba amefukuzwa huyo, ameshambuliwa huyo. Haleluya!
Amen.
Yesu ni mfariji. Yesu anashughulika na watu wale ambao japokuwa hawamjui lakini wamehangaishwa, japokuwa hawamjui lakini wamefukuzwa, japokuwa hawamjui lakini haleluya, wanao ushuhuda.
Amen.
Lakini Yesu ni lazima afuatilie, maana yeye ni mchungaji.
Amen.
Akamfuatilia yule kijana aliyeponywa, akamuuliza, je, wamfahamu mwana wa Mungu? Akasema, sijui. Ni nani Bwana ili nipate kumwamini? Ni nani Bwana ili nipate kumwamini? Yesu akajitambulisha akasema, unayesema naye ndiye.
Amen.
Haleluya! Kwa maana mwana wa Adamu amekuja ili, haleluya, wale walio na shida, wale walio vipofu wapate kuona, wale walio na matatizo wapate kufunguliwa.
Amen. Amen.
Mshangilie Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Yesu akajitambulisha. Huwezi kumfahamu Yesu mpaka ajitambulishe. Haleluya.
Amen.
Kuna mambo mengi hapa. Kuna mambo mengi hapa. Yesu, kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Ni vigumu sana kuelewa vitu vya namna hiyo. Hapa chini kuna maelezo mengi yanayoendelea, lakini hebu soma katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari ule wa 26. Tuanze pale ambapo Mkristo alianza, mtu wa njia ya Kristo alianza kuitwa Mkristo. Kwa nini uko Mkristo? Ulianza kuitwa Mkristo tangu lini? Soma.
Neno la Mungu linasema, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Ndio.
Hata alipokwisha kumuona,
Ndio.
akamleta Antiokia.
Ndio.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Ndio.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Ndio. Hapo ndipo lipoanza kuitwa watu wa njia ile kwamba ni Wakristo. Kristo maana yake ni anointed one.
Yeah.
Anointed one. Aliyetiwa mafuta, aliyepakwa mafuta.
Yeah.
Ndio maana unaitwa Mkristo. Kwa sababu gani? Sababu ya kuitwa Mkristo Maana yake wewe ni mwanafunzi wa aliyepakwa mafuta, mwanafunzi wa aliyetiwa mafuta. Luka sura ya 8 mstari, sura ya 4 mstari wa 18. Unaitwa Mkristo kwa sababu wewe ni mwanafunzi wa aliyetiwa mafuta. Soma.
Luka sura ya 4 mstari wa 18.
Ndiyo.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana ameniitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa.
ndiyo, Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu yeye amenitia mafuta. Haleluya.
Amen.
Yesu alitiwa mafuta, ndio maana anaitwa Kristo. Sawa? Ni neno la Kiyunani Christos, lenye maana ya aliyetiwa mafuta. Sasa ukiitwa Mkristo unatakiwa uendane na maneno ya watiwa mafuta.
Amen.
Ina maana unatakiwa uendane na hali ya Kristo. Unatakiwa na wewe utiwe mafuta, ujazwe na roho ya Kristo ndani yako.
Amina.
Sema kwamba kama huenda ufanye ya utiwa mafuta, wewe ni Mkristo bandia. Eti
Kweli.
Yesu ni Kristo. Lazima wewe uwe Mkristo wa Kristo. Kuitwa Mkristo maana yake ni mtu wa Kristo.
Haleluya.
Sasa Bwana wetu Yesu Kristo, wanafunzi wake walikuwa hawamfahamu, ikabidi awape testi moja. Wanafunzi wake walikuwa hawamfahamu, ikabidi awape mtihani. Ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo 16 mstari wa 13 hadi 17, nasemaje? Soma
Mathayo 16
mstari wa 13 hadi 17.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema,
Anataka kujua wao wanamfahamu kwamba Yesu Kristo ni Mungu.
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Maswali hayo, maswali mawili. Swali la kwanza, watu wengine huwa wananinena nyinyi wanafunzi. Nawauliza swali kwamba je, watu wengine wananena mimi kwamba mimi ni nani?
Wakasema wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji,
Wengine wakafikiri kwamba, wengine wakasema wewe ni Yohana Mbatizaji. Wanafunzi kabisa.
wengine Eliya, wengine Yeremia au mmoja wapo wa manabii.
Wengine Elia, wengine Yeremia. Kwa hiyo waliozungumza hivyo walipatia au walikosea? Hawa waliozungumza, Yesu ameuliza hawa watu wanaoninena kwamba mimi ni Elia au ni nani ni nani ni nani, hao wamepatia? Walipatia?
Hawakupatia.
Hawapatii. Kwa hiyo ni mawazo ya wanafunzi, wanaulizwa swali kwamba wengine wananinena mimi kwamba ni nani. Endelea.
Mstari wa 15. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Swali la kwanza, wengine wananinena kwamba mimi ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema.
Swali la pili kwamba na ninyi je, mnanena kwamba mimi ni nani?
Mstari wa 16. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Simon Peter answered and said, you are the Christ, the Son of the living God.
Yes.
Wewe ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Kwa hiyo Yesu alijitambulisha kwa wanafunzi wake. Haleluya.
Amen.
Jioni tutaendelea na Yesu ni Mungu.
Hallelujah.
Lakini asubuhi hii tumejifunza habari za Kristo.
Amen.
Eti kuna umuhimu.
Amen.
Upo umuhimu.
Amen.
Mkristo asiyekuwa na ufahamu kuhusu nani?
Yes.
Kuhusu Yesu, huyo ni Mkristo bandia.
Fake.
Ambaye hajui uungu wa Yesu ni Mkristo bandia.
Yes. No. Fake.
Fake.
Yes.
Je, wewe ni fake?
Of course. No. Not yet.
Wewe ni fake?
No.
Wewe sio fake.
Yes.
Kama unao ufahamu, unafahamu kwamba Yesu ni Mungu, wewe sio fake.
Exactly.
Hallelujah.
Amen.
Ndio. Kama una ufahamu uungu. Sasa pengine labda unaishia tu, mtu mwingine anaishia tu kujiunga kuwa Mkristo. Kule kujiunga kuwa Mkristo haijatosha. Mkristo ana sifa, sifa yake. Sifa yake kubwa ya kwanza ni lazima aelewe uungu wa Kristo. Lazima aelewe who is Jesus Christ.
Yes.
Yesu ni nani? Anafanya gani, kazi gani? Alishafanya nini katika maisha yake? Simama juu.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Baba yetu na Mungu wetu ketie juu mahali palipoinuka, asante kwa ajili ya ibada ya leo. Asante kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa ajili ya neno lako ambalo Baba umeweka ndani ya moyo wake. Naye Baba amesimama, amekuwa mwaminifu mbele zako. Kwa jina lako Yesu umbariki, endelea kumpa chakula kila itwapo leo kwa ajili ya kanisa lako. Lakini nasi Mungu tunasema asante kwa sababu umetufundisha, umesema nasi katika asubuhi ya leo. Mungu tujalie katika Roho Mtakatifu kuifahamu neema yako juu ya maisha yetu, neno lako likae kwa wingi ndani yetu. Tujalie Mungu kukujua Yesu Kristo uungu wako, tujalie kukufahamu zaidi, maana tumesikia kusema kwamba tukujue sana ndipo tutakapopata amani. Katika jina lako Yesu, libariki kanisa lako Baba, kila mmoja mmoja kati yetu aliweza kufika mahali hapa katika ibada ya leo, ukambariki kupitia neno hili, likawe Bwana kiongozi katika maisha yake, likawe nguzo na nguvu ndani ya maisha yetu Bwana. Utukufu na heshima kurudishia ni katika jina lako Yesu. Amen.